Leo katika dimba la Mei 19, 1956 kule katika jiji la Algeria, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kipo chini ya wanaume zaidi ya 25 chini ya kocha mkuu Adel Amrouche na nahodha Mbwana Ali Samatta, pengine ndio siku ambayo kinakwenda kuweka historia ya kuwafanya Watanzania waweze kuiona tena AFCON. Mchezo dhidi ya Algeria ni mchezo ambao unakwenda kuamua, na pengine tukawa tunamsubiria na Uganda dhidi ya Niger, lakini ni jambo la kusubiri na kuona majira saa 4 kamili za usiku timu ya taifa ya Tanzania nini itakwenda kufanya katika dimba hili la Mei 19. Watanzania wenyewe ndio sisi tunazungumza nini kuhusiana na timu yetu hii leo? Bila shaka kila mmoja pale alipo, dua na matumaini ni kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania ili iweze kupata matokeo ya leo, iwe ushindi ama hata sare, pengine inaweza kutusaidia sisi kupata chochote kitu kuiendea AFCON. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, nite Jadu Bruno Kaulera nakupa picha. Nikukumbusha habari njema za Ujiji Broadcasting Academy. Hiki ni chuo bora ambacho kinatoa kozi ya uandishi wa habari lakini pia utangazaji kwa ngazi ya cheti na diploma. Fika chuoni Goma mjini ujipatie fomu za kujiunga, ama shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa nambari 3, bila kuwasahau Automedal Tanzania Limited, waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja hapa nyumbani. Wafuate Dar es Salaam Dar Free Market, pale ndio ofisi zao zilipo, ili uweze kuagiza gari na Automedal, au Instagram kule ni @medalmotors. Karibu. Nakwenda kuzungumza na Luqman Mashairi, ni moja kati ya wadau wa soka hapa nchini Tanzania, ni Mtanzania. Hii leo Mtanzania yoyote yule nafasi ya kuzungumza nini kile ambacho anakitamani kwenda kukiona kunako mechi hii ya leo, Taifa Stars dhidi ya Algeria. Ni naye hapa, mengi nitakwenda kuyazungumza, hususan ni timu yetu ya taifa ya Tanzania, na kama kuna zile beti ameziandaa tutakwenda kuzisikia. Na hii leo bila shaka matumaini ya Watanzania wote ni kuhakikisha timu yetu ya taifa ya Tanzania inapata matokeo, au si ndio bwana?
Ah, ndiyo kabisa.
Upo vizuri?
Ah, nipo njema.
Karibu sana.
Ah, thank you sana, thank you sana. Nimefika Mpenja TV bwana.
Umefurahi kweli kweli?
Ah, sana sana sana, furaha ya kutosha. Ah, ni hatari.
Chamazi kule wanasemaje kule Azam Complex, maana ni mdau mkubwa wa Azam FC.
Ah, Chamazi kule njema kabisa. Inshallah Jumamosi tuna mechi ya kirafiki na Tasola ya kujiweka sawa ili kujiandaa na mechi za ligi kuu pamoja na FA. Kwa hiyo ya tupo vizuri, ratiba yetu ndio hiyo.
Mpo vizuri mnasema?
Ah, tupo bie, tupo bie.
Kubali bwana. Hii leo saa 4 kamili usiku, macho na masikio ya Tanzania wote ni kule Mei 19 dimba lililopo kule Algeria. Tutakwenda kushuhudia mechi ambayo pengine ikaamua sisi kwenda AFCON ama la. Pia tukimsubiria Uganda. Unajua Uganda si yupo na pointi 4.
Ndio.
Kwa maana akishinda anakuwa na 7. Sisi tuna pointi 7. Tukifunga tunabaki na 7 zile zile, anatukuta. Pengine sisi tutoe draw ama tushinde. Kwanza unaiona Taifa Stars ikienda kupata matokeo ama una nini cha kuzungumza katika mchezo huu wa leo Taifa Stars dhidi ya Algeria, kabla hatujaja kwenye mambo yetu bwana?
Ah, bwana, kwanza leo inabidi tumuombe sana Mungu atusaidie. Taifa Stars leo na imani leo tunafuzu. Yaani kivyovyote tunafuzu. Yaani mradi tumefuzu. Iwe kwa sare au vipi, lakini leo na imani tunafuzu Taifa Stars leo tunafuzu leo.
Umeona wanaume walioitwa pale kina Mbwana Samatta, kina Simon Msuva. Msuva yule ambaye anatuokoaga sana kwenye mipira ya vichwa, kwenye kujaribu, leo pia yupo. Tunaweza tukajipapatua tukapata angalau sare.
Huyo Simon Msuva nitakupa baadaye beti yake bwana, huyo ni Mbappe.
Huyo ni Mbappe.
Lewandowski Samatta. Eh bwana, hao ni wachezaji wazuri uliowataja, bado kuna Novatus yuko vizuri, Miloshi ya Swadakta yupo vizuri. Tuna wachezaji wengi wengi wengi. Kwa hiyo leo Taifa Stars leo ni inshallah tutafuzu leo inshallah kwa uwezo wa Allah leo tutafuzu.
Mambo yatakuwa mazuri.
Ah, inshallah mambo yatakuwa mazuri leo.
Sawa bwana. Tutegemee?
Tutegemee kuona mazuri leo.
Sawa. Jina lako wewe huwa linajieleza, Luqman Mshairi. Yaani wewe ulipo muda wote una beti kichwani.
Ndio.
Bila shaka una beti ambazo umeziandaa kwa ajili ya kuwapa nguvu wanaume wale 25 kuziendea alama tatu katika mchezo huu wa leo. Tupe hapo bwana, kina Mbwana Samatta wasikie, kina Msuva, kina Kibudi waweze kusikia nini umekiandaa mtoto Luqman Mashairi.
Taifa Stars ni timu yetu, tusikatie tamaa, nafasi bado ipo kwetu ya kufuzu Algeria. Afcon hii ni zamu yetu, lazima tutatoboa. Leo iwe jua iwe mvua, Afcon tunaingia.
Leo iwe jua iwe mvua, AFCON tunaingia.
Iwe mvua, Afcon tunaingia. Ya, iwe jua iwe mvua, Afcon tunaingia.
Timu yetu ya taifa yatakiwa kuisapoti, mbele Lewandowski, Samatta, kati Novatus Miroshi, pembeni Mbappe, Msuva, Vinicius Sopu ashikiki. Leo iwe jua iwe mvua, AFCON tunaingia.
Mimi hapo nimewapenda hapo. Katikati
Bwana katikati Novatus Miroshi, mbele kule Vinicius Sopu ashikiki huyo.
Miroshi. Alafu Vinicius. Sio kama sio kwa sababu upo kule.
Amna, lazima kae kule Mbappe huku, Mbappe Msuva huku Sopu kule, ashikiki huyo.
Sopu ambaye ashikiki. Huyu ashikiki unaambiwa huyo.
Huyo ni ana balaa, ana hatari.
Kubali.
Ana hatari sana bwana. Ukiachana na yote bwana, lazima tumpongeze mama Samia bwana. Kafanya kazi kubwa sana bwana. Pongezi Mama Samia, timu yetu kusapoti, kila goli ananunua anamwaga tu minoti, tunamwombea kwa Allah azidi kumbariki mama, na upiga mwingi na kazi iendelee.
Hiyo ya mama hiyo.
Hiyo ya mahususi kwa ajili ya Mama Samia ya.
Mahsus.
AFCON leo tunafuzu kwa uwezo wa Manani, hata tukipata suruhu inatutosha jamani. Ugenini kwa Waarabu tutawatoa nishani. Leo iwe jua iwe mvua, AFCON tunaingia.
Hapo ni kama umetuma ujumbe sasa kwamba hii leo bwana sio kushinda, hata sare sisi inatutosha.
Ya sisi hata sare tu tunafuzu, sare tu tufikishe pointi 8 pale inatutosha.
Sare tu. Kuna wale wa Tanzania ambao kama wameikatia tamaa hivi timu yao ya taifa ama timu yetu ya taifa kama wameikatia tamaa hivi, una nini cha kuambia?
Bwana, timu yetu bado iko vizuri. Ya leo itapambana, wasikatie tamaa timu yao. Timu yetu ya taifa leo tutashinda, imani hii inakupa, lazima tutatoboa. Leo iwe jua iwe mvua, AFCON tunaingia. Ya hii AFCON tunaingia, iwe jua iwe mvua leo.
Uganda toboa, hawezi akatumiza kichwa.
Uganda leo atoboi kabisa Uganda leo.
Kubali. Bwana, hii leo kama nilivyokuambia katika dimba lile la Mei 19, pengine tunakwenda kujua hatma ya timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kama tutaweza kupata matokeo yote yale yanaweza kutubeba wa Tanzania alama 7 kibindoni mpaka hivi sasa, pengine sare alama 8 ama ushindi alama 10 ambazo zinaweza kutupeleka katika mashindano ya mataifa huru ya Afrika, yani AFCON. Watanzania wana mengi ya kusimulia, wana mengi ya kuzungumza, hususan zile dua zilikuwa zinazidi kutawala na za kutosha, kwa sababu kila mmoja anatamani kuona tukifanya vizuri. Na bado nipo na Luqman, shabiki wa Azam FC.
Azam FC ya kindakindaki kabisa.
Kindakindaki, nakubali.
Ya sodakta.
Vile vitu vya Azam unavyo kichwani?
Ninavyo bwana. Azamu
Washtua watu kidogo waone.
ni balaa. Azamu hii ni tishio, inatisha kama ukoma. Kati Modric Feitoto mbele Dube watakoma. Pale Isco Akaminko winga ni Kipre Junior. Azamu hii ni raha tuna enjoy jamani. Tajiri namba 1 Afrika tena asiyejikweza, timu yetu kuendesha hana mbambamba kabisa, minoti tu inamwagika, si mwingine ni Mheshimiwa Yusufu Bakhresa. Azamu hii ni raha tuna enjoy jamani. Ya mwendeshaji wa timu yetu Yusufu Bakhresa, minoti tu anaimwaga.
Anaimwaga.
Tajiri namba 1 kabisa Afrika Said Salim Bakhresa.
Nakubali.
Timu yetu anaendesha Yusufu Bakhresa. Kwa hiyo Azamu hii ni raha tuna enjoy jamani. Ukikutana na Azamu yani kazi unayo, pila iliza tamtam sisi mwendo wa mabao, fundi yani Kibangala Feitoto babalao.
Azamu hii ni raha tuna enjoy jamani. Bwana na ubeti bwana kwa wasemaji wetu bwana.
Wasemaji wa timu wa Azam, ala.
Azamu FC.
Maana kusema wasemaji wetu, sisi tuna wasemaji wengi. Tanzania ina wasemaji wengi.
Kweli kabisa.
Haya.
Wasemaji wetu wa kweli, tena wasemaji wa wazi, wasemaji bora wa taifa ili hawa utapata Chamazi, wacheshi tena hodari, pia ni wachapakazi. Bwana ushawajua? Hawa sio wengine ni Ibwe na Zaka za kazi.
Hii imeenda. Bwana, mimi nataka tumalize hapa. Una chochote cha una beti yoyote ambayo unataka umalize nayo? Mimi nakuachia kipaza hichi. Umalize beti yoyote unaotaka. Mimi nimekupa hiyo nafasi. Beti yoyote unaotaka wewe umalize nayo. Hichi hapa kipaza bwana. Shika kabisa kipaza. Wewe maliza.
Kama penzi futiboli, mie ndo nambari 8, nafunga sana magoli, asisti nyingi mwana wane, dimbani kila mahali ni Zinedine Zidane. Penzi letu twateleza tamtam kama banana. Wendo my only one, moyo umekuchagua. Sweetie baby my honey, kwako ndo nishajifia. Wendo wangu wa thamani, ndo maana ninakukea. Penzi letu twateleza tamtam kama banana. Yani alivyoumbika mashallah ya habibi, mtoto chuchu saa sita kwake misia mbiliki. Kama na njaa na shiba kwa kumwona my sweetie. Penzi letu twateleza tamtam kama banana. Nikimwona napagawa sina mie cha kufanya, nahisi kama ngekewa, yani nachanganyikiwa.
Basi basi.
Kama homa yendo dawa ya kuniponya nikapona.
Inatosha kivumbi ile. Bwana, mimi nikushukuru sana. Hii hapa bwana.
Asante bwana. Hapa mimi nakomea mwisho hapo mlangu, kama nimewakosea nisameheni wenzangu, hakuna alotimia alokamili ni Mungu. Naona mwaulizana nani anaimba ile shairi, msipate shida sana, naitwa Luqman Mashairi. Hii ndiyo fani yangu bwana, ukinitaka na kuja sitojali. Thank you for listening me.
Basi basi inatosha. Kivumbi leo. Ni Luqman mshairi na moja kati ya wadau wakubwa wa soka hapa nchini Tanzania, akiwa na mapenzi kwa klabu ya Azam FC ambao ni wanalambalamba hawa kutoka kule Chamazi, Dar es Salaam. Kubwa hii leo ni kuhusu timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo mchezo wao hii leo dhidi ya Algeria pengine ukagawa matumaini kwa Watanzania juu ya kushiriki michuano ya mataifa huru ya Afrika, yani AFCON. Ni sisi ama Uganda, kwa sababu sisi na Uganda ndio ambao tuna ile battle, nani atakwenda nani atabaki. Yote kwa yote, kwa Watanzania wote ni kuomba kheri juu ya timu yetu ya taifa ya Tanzania ili iweze kupata matokeo katika mchezo huu wa leo, na sisi tuweze kupata cha kujivunia kutoka kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Ni hii leo saa 4 kamili usiku kwa majira ya Afrika Mashariki. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu Bruno Kaulea nakupa picha nikukumbusha Chimwene Safari, moja kati ya kampuni bora ya mabasi ambayo safari zake ni kutoka Dar kwenda Mbeya, lakini pia kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam, na hivi sasa na basi mapya ya kisasa VIP. Gharama ya nauli shilingi 55,000 pekee. Fanya booking ili uweze kusafiri na Chimwene Safari. Dar es Salaam ni Mabibo, lakini pia Mbezi, ama ukiwa kule kule Mbeya mjini unaweza kufanya booking na ukasafiri na Chimwene Safari. Hadi wakati mwingine, mwana michezo, kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.